Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, na karibu. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again, na nikupitishe katika mtandao wa Instagram ambako huku kuna matukio ambayo infrequently yanaendelea kati ya Petit Man pamoja na Esma Platnumz. Siku chache zilizopita kupitia ukurasa wa Petit Man wa Instagram aliweza kuposti habari ambayo ilikuwa ikizungumzia namna ambavyo yeye hapati nafasi ya kumuona mtoto wake ambaye alizaa na Esma Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, Esma Platnumz ni dada wa Diamond Platnumz ambaye hawakuzaliwa tumbo moja, of course. So kupitia ukurasa huo wa Instagram, Petit Man aliweza kuposti picha ya watoto wake wawili akiwemo mtoto wake ambaye amezaa pamoja na Esma Platnumz na kuambatanisha caption ambayo ilikuwa ikisema upendo wangu kwenu mkubwa mno, akaweka emoji ya love, akawatag pale babe underscore Taraji wa kuache 01 na Petit Junior. Akaendelea kusema nafurahi mnajuana, kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, itakuletea shida baadaye. Hashtag Taraji happy girl, hashtag Kian Superboy. Short story, juzi nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmed. Ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East African Mikocheni. Shule nilitafuta mwenyewe, akaweka emoji ya kucheka. Ila niliacha zawadi pale za Taraji getini kwa mlinzi, lakini kesho yake kupitia mwanangu akamtag Yuzo Brands alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu, ila nimezipokea na nimeziweka home, siku atakuja kuziona, story itaendelea. So Petit Man aliweza kushare public ama na mashabiki zake ama na watu ambao wanamfuatilia kuhusiana na namna ambavyo yeye anaishi pamoja na Esma Platnumz kama mwanamke ambaye amezaa naye, namna ambavyo anaishi na mtoto wake kwa maana ya Taraji Ahmed, mtoto ambaye amezaa na Esma Platnumz. Ni namna ametuonesha ama ametupa story fupi kuhusiana na mazingira ambayo wako nayo. Petit Man haruhusiwi kumwona mtoto wake, na ndivyo ambavyo hapa ameweza kufunguka kwamba alipeleka zawadi shuleni kwa maana ya kumpatia mtoto wake, lakini mwisho wa siku maagizo ambayo yalikuwepo pale shuleni ni kwamba Petit Man hatakiwi kumuona mtoto wake. So baada ya caption hiyo ambayo aliambatanisha katika posti ambayo alipost katika ukurasa wake wa Instagram, naye Soudy Brown akacomment akasema, ila Esma bado ana mahaba na Petit, bado haja move on, ndio maana amemkasirikia mwenzake mpaka leo, au ana gomvi lingine ambalo hatulijui. Alimaliza hivyo. But leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz aliweza kujibu tuhuma hizo kwa kuweka story fupi ambayo ilionyesha namna ambavyo amepitia maswahibu akiwa pamoja na mwanaume huyo ambaye waliachana kipindi kirefu kidogo. Katika posti ambayo ameiposti Esma Platnumz ameweza kuposti picha ambayo ikimuonesha akiwa na mtoto wake, lakini pia akaambatanisha caption ambayo ilikuwa ikisema kwamba hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati ya mimi au mtu aliyekuwa naye kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi juu alienda kunikashfu na talaka juu. Mtoto alikuwa na miezi 3. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa, pampers wala nini. Mwanaume unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, anakuwekea loudspeaker, wanakucheka na watu wake, au la akuchezee anavyotaka then akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi, kakutukana kwenye mitandao. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujiuzia vimafuta na kuachana naye kabisa. Nakumbuka nilianza na machupa 5 ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja. Ila namshukuru Mungu, wengi humu humu mtandaoni walinicheka na kunitukana na kuhisi nimechanganyikiwa nao. Mfanyabiashara na uwezo, nikalipia watoto wangu fedha East African. Tulikuwa tunarudiana na wanaume, huenda atabadilika akajua majukumu yake. Mwanaume unayenichamba mimi, wewe ungeweza? Ni kama swali hivi. Lakini pia akaendelea akasema, hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza, hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka unavyonisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unanisaidia watoto wangu waende shule na wale. Tusikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akutishie maisha. Mwanamke simama imara, usikubali.
Kudharaulika. Naongea kama mama mwenye uchungu, sipendelei kuongelea, nina vingi mno, ila kukaa kimya kunachosha. Niacheni na amani yangu na watoto wangu, tabu nilizozipata Mungu na malaika wake ndo anajua. Esma Platnumz aliweza kumaliza hivyo kwa hadithi fupi ambayo imereflect maisha ambayo yeye alikuwa akiishi wakati wa nyuma, ambapo alikuwa ameachana na Petit Man, lakini pia ameshow experience namna ambavyo amepitia maswahibu na mambo mengi kuhusiana na mapenzi ama uhusiano wake ambao alikuwa nao mpaka hatua ya kufikia yeye kutompa nafasi Petit Man kumuona mtoto. Inawezekana haya ndiyo majibu halisi ni kwa nini hata zile zawadi za Petit Man ziliweza kurudishwa pale shuleni, na hili ndilo jibu halisi la kwa nini Petit Man ameweza kutoka public na kusema yale yote. Kumbe kuna mengi ambayo yaliendelea way back na sisi tulikuwa hatufahamu nini ambacho kilikuwepo, lakini kwa upande wa Petit Man yeye anasema bana, ipo siku Esma Platnumz atakuja kugundua kwamba alichokuwa anakifanya sio kitu kizuri. Lakini hata hapa Esma Platnumz anazidi kuambia mashabiki zake waendelee kumsupport kwa kununua vitu ambavyo vinapatikana katika duka lake, kwa sababu ndivyo vinamfanya alipe fedha kwa ajili ya watoto wake kusoma katika shule ya East Africa, lakini pia ndiyo inayofanya watoto wake wapate kuingiza mkono kinywani. Na katika comments alikuja Juma Lukole akasema ndicho alichokuwa anakitaka, kujionelesha huruma Insta wakati kutoa huduma atoi, anaona bora kutunza wakongo kwenye mabend, achana naye, lea watoto zako, wakikua watamtafuta mwenyewe, kakosa kiki muda mrefu. Of course Esma Platnumz, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, ameweza kuweka rekodi tofauti tofauti, na moja ya records ambayo anazidi kuiweka ni kutodumu katika mahusiano yake, na rekodi zinasema ameachana na ndoa zaidi ya 4. Kwa hiyo mpaka sasa ameachana na wanaume zaidi ya 4 ambao wote alifunga nao ndoa. Ni mwanamke ama superstar wa kipekee yake kutokea Bongo ambaye ameweza kuendeleza rekodi hiyo hiyo ya kutodumu katika mahusiano. Of course wako wengi ambao hawadumu katika mahusiano yao, lakini sio ndoa. Watu huwa wanaachana katika mahusiano, lakini ni ngumu sana katika ndoa 4 zote kuvunjika. Mara nyingi tumeshuhudia mahusiano mengi ambayo watu huwa wanapitia na wanaachana, hususan masupastar kutokea Bongo hata nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kigeni ni hiki ambacho kimezua utata kwa baadhi ya mashabiki na kuhisi pengine Esma Platnumz ana matatizo ama ana mapungufu fulani katika mahusiano. Inawezekana sio mtulivu katika mahusiano, ama inawezekana huwa hana kauli nzuri, that's why inapelekea kuvunjika kwa ndoa zake, almost kama ndoa 4 hivi. Wewe una mtizamo gani? Unafikiri Esma Platnumz yuko sahihi kwa kile ambacho anakifanya cha kukatalia mtoto na kutoruhusu baba wa mtoto wake kuja kumuona mtoto wake ama kumletea zawadi ama kufanya chochote kutokana na kile ambacho yeye anasema kwamba amepitia madhira ama maswaibu mengi kutoka kwa mwanamume huyo? Na unafikiri Petit Man ambacho anakifanya pia yeye yuko sahihi? Weka mtizamo wako hapo kwenye comments, lakini pia nikukumbushe kuendelea ku stay tuned kwa update zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, mpaka wakati mwingine.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.